Uhali gani mtazamaji wa The Chanzo? Karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu hapa The Chanzo ambavyo au ambapo tumekuwa tukifanya mazungumzo na watu mbalimbali kuweza kupata mitazamo yao kuhusiana na mambo mbalimbali yanayoendelea kutokea nchini Tanzania. Tunafanya hivi kwa lengo la kuhakikisha kwamba kile wanachokifahamu wanakigawa kwa jamii na kwa Watanzania kwa ujumla. Na leo tumefika hapa maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, na tupo hapa kwa lengo moja tu la kuja kuonana na kuongea na moja kati ya sauti muhimu sana kwenye tasnia ya uandishi wa habari au vyombo vya habari nchini Tanzania, na huyu si mwingine isipokuwa ni Pili Mtambalike. Kuanzia sasa mpaka mwisho wa mahojiano haya mimi nitakuwa namuita mama tu kwa sababu ya nafasi yake aliyonayo na wajibu anaoendelea kutekeleza kuhakikisha kwamba tasnia ya vyombo vya habari nchini Tanzania inakuwa ni yenye manufaa zaidi kwa jamii na kwa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tutakuwepo hapa, tutazungumza naye kupata kufahamu mambo yake mawili matatu. Sana sana mazungumzo yetu yatajikita kwenye namna vyombo vya habari vilivyo au tasnia ya vyombo vya habari ilivyobadilika over time. Kwa Kiingereza wanasema kwamba kabla ya uhuru, baada ya uhuru na sasa na tathmini yake kwa ujumla ya namna vyombo vya habari vinavyofanya kazi hapa nchini Tanzania. Karibu sana Mama Pili Mtambalike.
Nashukuru, asante sana.
Habari za majukumu?
Tunashukuru, mambo sio mabaya, tunaendelea vizuri na majukumu. Wanasema kuwa waandishi wa habari huwa hawaachi waandishi wa habari hata wakishazeeka. Unakuwa mwandishi wa habari aliyekubuhu. Sijui kama ni neno zuri
Unasema ni mwandishi wa habari aliyekubuhu,
au aliyekomaa.
aliyekomaa.
Yeah.
Sawa sawa.
So,
Labda pengine kwa kuanzia na unajua tukianzia na hapo hapo ambapo umejaribu kudokeza jinsi unavyojieleza wewe mwenyewe, labda kwa niaba ya watu ambao pengine hawamfahamu Pili Mtambalike, labda kwa ufupi unaweza ukatuambia labda unajua na Pili Mtambalike ni nani na safari yake na harakati zake kwenye masuala ya vyombo vya habari nchini.
Ni nani? Sawa sawa. Mimi kusema kweli, nimekulia Dar es Salaam, japo baba yangu alikuwa anafanya kazi East African Railways wakati ule. Kwa hiyo wengi wetu tumezaliwa zaliwa kwenye stesheni za reli huko. Lakini baada ya muda yeye alikuja Dar es Salaam akawa anafanya kazi hapa. Kwa hiyo maisha sasa ya masomo, nilisoma St. Joseph Primary School wakati ule, sasa hivi Forodhani. Nikaenda sekondari Zanaki Secondary School O level, nikaenda Mzizima karibu tu pale high school. Alafu kama kawaida yetu ilikuwa zamani, ukimaliza kidato cha sita unaenda jeshini. Sasa baada ya kutoka jeshini ndo nikaenda chuo kikuu. Nilienda chuo cha waandishi wa habari, sasa hivi iko pati ya chuo kikuu. Nikasoma pale diploma ya waandishi wa habari, nikamaliza mwaka 1982. Baada ya hapo nikapata ajira. Wakati ule ajira zipo, na kama nilivyokuwa nasema awali, miaka ya nyuma kulikuwa na vyombo vichache sana vya habari. Ile 82 mimi nilijiunga na Shihata kama mwandishi shirika la habari Tanzania, kama mwandishi wanaita cub reporter, ndo nimetoka chuo ndo una join pale.
Shirika la habari la unaitwa?
Cub reporter ni kitoto cha Simba, cub reporter.
Cab, okay.
Kwa hiyo ni join pale Shihata nikafanya kazi, lakini Sehemu nyingine ambayo ningeweza kufanya kazi ilikuwa ni radio, ilikuwa ingine ni Radio Tanzania wakati ule, magazeti ya Daily News na magazeti ya Uhuru ndo tulikuwa tumemaliza hapo. Kama hujaajiriwa huku utaenda huku au huku au huku. Kwa na vyombo havizidi vitano.
Hiyo ni miaka ya 80.
80, miaka 80 na kurudi nyuma ndo mambo yetu yalikuwa kwa na vyombo sana vichache vya habari. Karibuni tulikuwa tunajuana wote, tumesoma chuo hicho hicho wengi wetu, lakini of course kwenye beats tunakutana wakati tunafanya nani reporting. Kwa hiyo tulikuwa wachache kwanza, na wanawake tulikuwa wachache zaidi. Wengi walijiunga, wengine wakaondoka, lakini kuna kitu ambacho nadhani kuna watu wengine watu tunazaliwa kuwa watu fulani fulani. Mimi nilizaliwa kuwa mwandishi wa habari. Na nimekaa kwenye profession kwa zaidi ya miaka sasa hivi 37.
Wow.
Nimeendelea kuandika, lakini kufundisha na vile vile kufanya kazi za ushauri kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini hata kwenye vyombo ambavyo vinahitaji ushauri wa mambo ya mawasiliano. Kwa hiyo nilifanya SHIHATA pale kwa miaka 10 mpaka 92. Kama sijui kama mnakumbuka, kulikuwa na tume ya Jaji Nyalali kwenye baadhi ya sheria ambazo walikuwa wanaona ni kandamizi, ilikuwa ni sheria ambayo imeanzisha shirika la habari Tanzania SHIHATA. Na nafikiri ukandamizi wake ulikuwa katika kuwa ilipewa jukumu la kuwa ndo wenyewe wanakusanya na kusambaza habari na taarifa peke yao Tanzania.
Wow.
Nje na ndani. Sasa kwa akili nzuri ilikuwa kufanya mabadiliko tu kwenye vipengele vile ambavyo ni kandamizi, lakini waliamua kuiua sheria yote na wakaua nani shirika.
Kabisa.
Mimi kwa mawazo yangu nafikiri shirika lilikuwa ni shirika ambalo lilikuwa na manufaa kwa sababu ilikuwa na ofisi karibu katika ilikuwa mikoa yote, ilikuwa haijafika tu kwenye labda ngazi ya wilaya au nini, lakini wale ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye mikoa walikuwa na fursa ya kwenda kutafuta taarifa na habari mbalimbali kwenye sehemu ambazo wanafanyia kazi. Na walikuwa wanawezeshwa, walikuwa mara nyingi wana vifaa vizuri, wana magari wakati mwingine, na walikuwa wanawezeshwa kwenda kutoa taarifa kutoka kwenye ngazi za chini na kuleta kwenye ngazi za kitaifa. Nafikiri kwa kuliua ile shirika hatukufanya maamuzi mazuri. Lakini baada ya hapo, baada ya kufanya kazi kwa miaka, mimi niliondoka kabla taifa hilo shirika halijakufa. Nikaenda kujiunga na shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF.
Okay.
Walikuwa wanahitaji mtu wa kwenye kitengo chao cha mawasiliano na habari. Kwa hiyo nikaenda nikajiunga kule, nikafanya nao kazi miaka kadhaa, si miwili mitatu. Nikajiunga na mpango wa taifa wa kupambana na ukimwi, National AIDS Control Program. Pia walikuwa wanahitaji mtu wa mawasiliano na habari, nikaenda pale kusaidia kusimamisha kitengo hicho. Lakini sehemu ambayo nimefanya miaka mingi sana ni kwenye Baraza la Habari MCT.
MCT.
Wakati linaanzaanza tu na mimi ndo nilikuwa nimejiunga nalo na nikafanya kazi kule miaka 17. Nilianza kama program officer, lakini nikaja kuwa nasimamia program zote za baraza nilipokuwa nimekamilisha ungwe wangu wa kufanya kazi kwenye baraza. Nimemaliza mwaka 2018 Disemba. Niliamua kuretire kuwa nimeshatumikia vya kutosha, sasa nifanye kazi za zaidi za nani, za kitaalam, za kiushauri.
Ushauri.
Kwa hiyo hiyo ndo tuseme maisha yangu kwenye tasnia ya habari. Labda kitu kingine naweza kusema kuwa kwa sababu miaka ya nyuma, kwenye miaka 80 kulikuwa na changamoto nyingi sana kwa waandishi wa habari wanawake. Na kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika kitaifa vinatendeka havijaisha, lakini sasa hivi tuna at least kuna uelewa zaidi mambo ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto na nafasi ya wanawake kwenye jamii. Kwa hiyo mimi nilikuwa mmojawapo wa wanawake wa waandishi wa habari ambao tulianzisha chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA. Kwa hiyo ni mmojawapo wa waanzilishi wa TAMWA.
TAMWA, founding member. TAMWA sasa hivi ina over 30 years. Kwa hiyo ni chama ambacho kimedumu na chama ambacho kimesaidia kubadilisha mitazamo, lakini vile kubadilisha hata sheria na kuwezesha serikali kutunga sheria mpya ambazo zimesaidia kuangazia masuala ya ukatili wa dhidi ya wanawake na watoto.
Sawa sawa. Na ni safari ndefu
Ni ndefu.
Ukiangalia. Na nilikuwa nataka kufahamu kutokana na hiyo safari yako ambayo umetupitisha, kwa sababu umefanya kazi kwenye kama mwandishi, ukawa una cover habari na lakini pia ukawa unajihusisha na masuala ya kitaaluma kama hivyo, kushauri na nini. Na nilikuwa nataka kupata tathmini yako kidogo kuona namna gani unadhani tasnia imebadilika kuanzia miaka ya 80 ambayo wewe ulianza kufanya kazi mpaka sasa mwaka 2021. Umekuwa ukijihusisha na hizi kazi. Ipi tathmini yako, labda unaona kuna mabadiliko chanya, hasi au kuna mkwamo fulani?
Ni yote mawili naweza kusema. Kuna mabadiliko chanya, kuna mambo mazuri ambayo yamefanyika katika hii miaka kadhaa ambayo nimekuwa kwenye tasnia. Kama nilivyokuwa nasema awali, kulikuwa na vyombo vichache sana vya habari. Lakini ilipofika mwaka 92, wakati huo alikuwepo Mzee Mwinyi, alikuwa rais wakati ule Mwinyi, kulikuwa na tuseme kama wimbi duniani la kufungua uchumi, badala kama sio uchumi wetu ulikuwa ule uchumi wa centralized. Kwa hiyo tukaamua kuingia kwenye uchumi ambao ni huria. Kwa hiyo na vitu vingine vikaanza kufuatafuata. Mojawapo ilikuwa tasnia ya habari. Mzee Mwinyi, Rais Mwinyi alifanya maamuzi na serikali yake kufungua vyombo vya habari. Kwa hiyo tukatoka kuwa na vyombo vichache sana, na tangu ile 92 tumekuwa na vyombo vingi sana vya habari. Tumekuwa na magazeti mengi, tumekuwa na television nyingi. Kwa mara ya kwanza tukapata television Tanzania bara. Kama unajua kihistoria, television ilikuwa tu visiwani, ambayo Rais Karume alikuwa ameanzisha kule mwaka nafikiri 72. Lakini huku hatukuwa na television mpaka mwaka 92 ambapo television ndo zikaanza, pia ITV, sijui hizi Channel 10, sijui DTV ndo zikaanza. Lakini vile vile magazeti, tukatoka magazeti sijui mawili, sasa hivi tuna magazeti mengi, magazeti ya kikweli kweli, mengine magazeti ya ovyo ovyo, lakini yapo.
Yapo.
Lakini radio pia, radio tulikuwa na moja tu, tuseme huku bara kulikuwa na Radio Tanzania, baadaye ndio tukabadilika ikawa TBC, lakini visiwani ndio tukawa na radio ya Zanzibar kule. Kwa hiyo mabadiliko chanya kama hayo, kwa tumekuwa na vyombo vya habari vingi, tumekuwa na wigo mkubwa wa kutoa taarifa mbalimbali. Tuna vyombo vya habari vidogo vidogo, radio ndogo ndogo ambazo ziko mikoani, ambazo nazo zinatoa au zinapasha habari kwa umma ambao unazunguka hizo redio. Hayo ni mabadiliko mazuri. Kitu ambacho mpaka leo, mpaka sasa mimi kinanipa tuseme shida ni mabadiliko katika sheria zetu. Kwa muda mrefu sana tulikuwa tuko chini ya sheria ya magazeti kwa mfano ya 76, na kwenye radio tulikuwa na sheria ambazo zinasimamia mambo ya utangazaji. Kwa kipindi kirefu sana tumekuwa na mazungumzo sisi ambao tuko kwenye tasnia na serikali kwa takriban tuseme kama miaka 10 hivi, kwa na mazungumzo marefu tu na ya kina na ya wakati mwingine ya kuelewana, wakati mwingine hatuelewani, lakini tulikuwa na mazungumzo ambayo kusema kweli tulidhani kuwa baada ya mazungumzo hayo tungepata sheria ambazo zingesaidia zaidi sasa kukuza vyombo vya habari na kutoa wigo wa ile haki ambayo tunayo kwenye katiba ya kujieleza, na haki ya kusambaza taarifa, ya kupata taarifa, na haki ambazo nyingi zipo kwenye zile haki za msingi za binadamu. Lakini mwaka 2016 kama mtakumbuka, ilipitishwa sheria ya huduma za vyombo vya habari. Ile sheria si sheria ambayo kwa mfano mimi ningeitegemea tuwe nayo mwaka 2016. Sheria kama hiyo sio sheria nzuri, ina sehemu nyingi sana ambazo zina matatizo.
Kwa mfano mambo ya uchochezi, zile kufanya makosa ya kitaaluma yakawa ni makosa ya jinai, yapo kadhaa kwenye ile sheria. Kwa hiyo licha ya kujaribu kuzungumza na wenzetu serikalini na kutoa ushauri kuwa hayo makosa ya kitaaluma yawe yabaki kuwa ni ya kitaaluma na sio ya jinai, tulishindwa. Kuna sheria zingine ambazo zilipitishwa baada ya hapo kama 2016 pia ile ya masuala ya cybercrime ambayo ina vipengele pia inatushika sana waandishi wa habari kwenye kufanya kazi zetu.
Ndio.
Kuna sheria wanaita Postal Communication Act, Electronic and Postal Communication Act.
Yeah. Ndio.
Pia ina sehemu ambazo si nzuri, na hasa kwenye regulations na upande wa mitandao ndio inawashika sana. Inashika sana mitandao. Nakumbuka mitandao ilianza ikawa mingi, kwa hiyo watu walikuwa wanapata wigo wa kupata taarifa sehemu mbalimbali na kujieleza na nini, lakini baada ya kupitisha zile regulations za ile sheria nyingi zikaacha, kwa sababu waliweka tozo kubwa, weka masharti makubwa makubwa sana. Lakini hata kwenye TCRA pia ukiangalia TCRA kitu masuala labda ya vyombo vya electronic bado ni changamoto. Kwa hiyo nikifanya tathmini naona hatujafanya vizuri sana katika upande wa sheria na zile zinazosimamia vyombo vya habari.
Sawa sawa.
Nafikiri tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Sawa sawa.
Na kwenye kipindi kifupi pia kilichopita pia tumeona sheria hizi zikitumika vibaya sana, kufunga vyombo vya habari, kuadhibu waandishi wa habari, kuadhibu watu ambao wanafanya kazi kwenye blogs kama mbalimbali kwa sababu labda hawajajiandikisha au hawajalipa tozo ambazo zitakiwa zilipwe. Zile sijui wanaita sijui ndo tozo, sijui siku hizi neno jipya kila mtu analitumia, lakini ni ada fulani ambayo unatakiwa ulipe kwenye taasisi husika.
Ada. Kuendesha akaunti ya YouTube na kuendesha website.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo kusema kweli, nikifanya kwenye hiyo tathmini naona hatujafanya vizuri kwenye upande wa sheria na zile regulations zake. Upande wa utashi wa kisiasa wa kuruhusu vyombo vya habari vifanye kazi zake, pia katika miaka hivi karibuni hatujafanya vizuri sana. Kumekuwa na wasiwasi sana kwa upande wa taarifa na upande wa habari kwenye tasnia hasa, kuto kupata au kuwa na uoga, kuingiwa na uoga kuwa unaweza ukachukuliwa hatua kwa sababu ya hizo sheria, kiasi ambacho kuna baadhi ya vyombo vya habari tumekuwa tunajisensa wenyewe,
Chuji.
tunajichuja wenyewe na kujizuia tusiandike taarifa ambazo tunadhani zitaudhi serikali au tutaudhi watu wa kwenye mamlaka ili tusipate hizo adhabu. Kwa tathmini hiyo, mimi naona kuwa bado tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Na nilikuwa nataka niongeze tu kuwa kidogo tunaona sasa hivi mambo kidogo yanafunguka funguka.
Na. Ndio, endelea.
Kumekuwa na juhudi au kumekuwa na tuseme kutoka serikalini kutaka kuwa na mazungumzo na wadau mbalimbali kwenye tasnia ya habari ili tuweze kubadilisha badilisha baadhi ya hizi sheria na taratibu. Mimi naichukulia kama ni kitu ambacho ni kizuri, na wale ambao wako sasa hivi active kwenye masuala hayo wachukue hii opportunity, wasiache, wasikose huu wakati ambao tunaona kuwa kuna aina fulani ya kutaka maridhiano, tuwe na sheria nzuri.
Kuna fursa ya kufanya vizuri.
Ipo fursa ya kufanya vizuri zaidi.
Nilikuwa nataka kufahamu labda, na hapo umegusia kwamba ukiangalia kwa upande mmoja kuna mabadiliko chanya yametokezea kama ulivyogusia, na sitaki kurudia. Tuna vyombo vingi vya habari, lakini pia kuna vyuo vingi saizi vya habari ambao zamani kwa hamna, na kuna internet saizi, sio lazima uajiriwe, unaweza ukafanya kazi ya uandishi kutokea nyumbani mwenyewe.
Vya waandishi wa habari. Sawa kabisa. Ni kweli.
Lakini kwa upande mwingine una sheria ambazo zinakinzana na hayo maendeleo, sheria au na huo ukosefu wa utashi wa kisiasa wa kukubaliana na hali kwamba dunia inabadilika na vyombo vya habari lazima viwe huru.
Kabisa. Na kabisa.
Nilikuwa nataka kupata mtazamo wako, unadhani maslahi ya serikali au maslahi ya serikali ndiyo kuweza kutengeneza sheria hizi mbaya kwa mfano.
Sawa.
Inakuwa ni yapi? Ni kwa sababu hawaelewi au hawafahamu umuhimu wa vyombo vya habari au ni kitu gani kwa mtazamo wako wewe?
Inakuwa vigumu sana kupima, lakini ninavyofahamu mimi, serikali duniani kote, hata sehemu ambazo kuna uhuru mpana zaidi wa waandishi wa habari, huwa kuna kale kania ka kucontrol, kania ka kudhibiti. Kwa sababu si jukumu lao serikali wanavyoona wao mara nyingi kuwa wawazi sana katika vitu vyao wanavyofanya, na inakuwa vigumu zaidi hasa ukiwa kwenye serikali ambazo zina vitu ambazo haziko transparent, hazina uwazi, zinataka ifanye vitu vyake wenyewe tu wajue wanavyofanya. Na mtu akienda kutaka kujua, jamani, hili mlifikiaje uamuzi, hili kwa nini pesa kiasi hichi zinatumika, kwa hili kwa nini mmefanya hivi, inakuwa shida kwa sababu hawataki kuhojiwa. Sasa ukiwa na labda sheria au mfumo wa sheria na kanuni ambao unazuia baadhi ya vitu kuna nini kuulizwa, ni vizuri kwao, ni vyema kwao, lakini huwa ni shida kidogo, hasa ukiwa unaingia kwenye serikali kwa nia ya kusema, kwa mfano unapambana na masuala ya rushwa. Watu wa kusaidia sana kwenye kupambana na rushwa huwa ni waandishi wa habari, kwa sababu ya ile dhima tuliokuwa nao, lakini ile tuseme nani yetu, ile tabia yetu ya kutafuta na kuchokonoa na kudadisi na kuuliza, sisi ndio watu wa kwanza kujua kitu gani kinafanyika ndivyo sivyo. Na serikali wa mara nyingi wanaweza kupata taarifa nzuri kutoka kwenye taarifa ambazo ziko kwenye vyombo vya habari. Sasa ukisha wazuia wasifanye kazi hizo, vita yako ya rushwa ni kwa umeshashindwa kabla hujaanza.
Sawa sawa.
Sasa unaweza ukashangaa sana mtu anajinasibu kuwa yeye anakuja kupambana na rushwa, kupambana na ubadhirifu, kupambana na matumizi mabaya ya serikali, lakini hataki vyombo vya habari ambavyo viko na uhuru zaidi.
Sawa sawa. Nilikuwa nataka kufahamu pia tathmini yako kwenye haya mabadiliko ambayo yametokezea. Mimi ni mwandishi wa habari na nimekaa newsroom, nimekutana na waandishi wa habari wa zamani wa enzi zako, na ukizungumza nao ni kama vile wanaonekana kukata tamaa au kusikitishwa na hali ya uandishi wa habari tulionayo sasa hivi nchini, wakijaribu kuangalia na ile aina ya uandishi wa habari ambayo wao walikuwa wanaifanya.
Yeah. Sawa sawa. Sawa. Ni kweli.
Wewe ulinganifu wako ni upi kwa sasa? Yani unatathmini vipi?
Kuna shida, nafikiri nimekuelewa. Kuna shida kwenye tuseme nini, ile professionalism, ile utaalamu.
Utaalamu.
Mimi wakati mwingine huwa naangalia taarifa ya habari au naweza kuchukua gazeti nasoma headline, nastuka kweli kuwa tunaweza kuwa tukaandika hichi kitu hichi. Ukishasoma headline unaingia kwenye ile story yenyewe unaona imepwaya. Kwa hiyo nafikiri ndio inawapa tabu sana watu ambao wanahariri, wengi wao watakuwa kwenye madeski ya uhariri kwenye vyumba vya habari, kuwa hatufuati sana ule weledi. Unakuta taarifa ambazo zina nani hazijaiva vizuri, zinatoka na zinaweza zikatuletea matatizo. Mimi jana si juzi nilikuwa naangalia kutoka kwenye mtandao gazeti moja, hata jina lake limesahau, linasema mbunge apata uchizi. Sijui afu kuna vi headline vidogo vidogo, sijui kapelekwa Mirembe, sijui kafanya nini. Uandike habari kama hizo kwa sababu unajitafutia kashfa, sio? Unajitafutia taifa ya kashfa. Vitu kama maradhi ya mtu tunaambiwa kabisa kwenye zile tunaziita maadili ya waandishi wa habari, tuwe na uangalifu sana, hata kama huyo mtu ni mtu ambaye tunasema ni mtu labda maarufu kwa sababu ni mbunge, maarufu kwa sababu ni mwanasiasa, maarufu kwa sababu ni labda ni rais au, lakini tuwe na uangalifu sana katika kuingia wanaita zile faragha za watu na kuita maradhi mengine kama uchizi ni kama matusi tu.
Faragha.
Kwa wakati mwingine unastuka kuwa tunawezaje kuruhusu vitu kama hivyo, na wakati mwingine kwa sababu tunaruhusu vitu kama hivyo kama wahariri, ndio tunapata mapigo sasa kutoka kwa watu wenye mamlaka ya kutupiga.
Wakitumia zile sheria. Lakini tukifanya kazi zetu kwa weledi, tukifanya kazi zetu kwa kufuata maadili pamoja na hizo sheria, tunaweza tu tukafanya kazi zetu vizuri na tusiingie matatani.
Na hiyo labda pengine inakushangaza kwa kiasi fulani, kwa sababu hiyo inatokea katika nyakati ambazo vyuo ni vingi vya uandishi wa habari,
Ni kweli
training, mafunzo yanayotolewa kwa waandishi wa habari ni mengi, lakini pia kuna maendeleo ya kiteknolojia, kuna internet, kuna vitabu vingi vimeandikwa ukajifunza, lakini bado ndo tunakuwa na hiyo inakushangaza kwa namna moja au nyingine.
ni mengi sana tena. Unaweza ukarefunza. Mimi inanipa tabu sana kuelewa kwa nini tunaweza tukafanya vibaya katika muktadha wa sasa hivi. Inanipa kidogo tabu kwa sababu kwenye miaka ya nyuma nakumbuka sasa kwenye vyuo, kwa sababu umetaja vyuo, tulikuwa tuna shida katika mafunzo kwenye vyuo vya kati hivi vinavyotoa certificate na diplomas, kwa vilikuwa havina standards, vilikuwa tu vipo vipo. Mimi leo kwa sababu naua hapa naweza nikaweka banda langu nikaanzisha chuo cha waandishi wa habari, lakini takriban miaka kama 10 sasa, Baraza la Habari Tanzania lilikuwa linafanya kazi na NACTE kuhakikisha kuwa zile curriculum zinakuwa nzuri, walimu ambao wanafundisha ni walimu ambao ni wanataaluma ambao wamepata ithibati ya NACTE na vitu kama hivyo, ili kuhakikisha kuwa watoto wanaopita kwenye vyuo wametoka wameiva vizuri. Sasa hutegemei sasa baada ya hapo mtu anaingia chumba cha habari alafu zinakuja story ambazo zilikuwa bado hazijaiva au story ambazo zinaingilia faragha ya watu, zinaingilia, zinaharibu ile nani nzima, taaluma nzima. Inashangaza kidogo, na sielewi tutafanyaje, lakini kwa sababu tutazidi kuharibu taaluma, na wakati tunaharibu taaluma, wale ambao wanaona sisi tunafanya taaluma yetu hovyo hovyo wanapata sababu sasa ya kututungia sheria mbaya zaidi, sheria ambazo zitafanya kazi zetu ziwe ngumu zaidi kufanya.
Sawa sawa, kweli. Na hapo umesema hujui tutafanyaje.
Kusema kweli, vyuo tunavyo, walimu wazuri tunao, kuna taasisi ambazo zinaweza kabisa kuhakikisha hivi vitu vinabadilika. Kwa mfano, Baraza la Habari kazi yake ndio hiyo, kusimamia weledi na maadili ya vyombo vya habari vya waandishi. Tuna vyama kama sijui tuite vyama kama Jukwaa la Wahariri kwa mfano, hiyo ni jukumu lao kuhakikisha kuwa wao wanakuwa na weledi kwenye kazi zao. Kuna vyama mbalimbali ambavyo ni vya taasisi za habari ambavyo vinavyosaidia sana katika kukuza hii taaluma.
Labda haya ni mtazamo wangu tu, sijui pengine naweza nikawa siko sahihi. Labda pengine inawezekana kwamba tofauti kubwa kati ya zama zenu na zama zetu ni kwamba kipindi cha zama zenu watu walikuwa wanaingia kwenye uandishi wa habari wakiwa wanataka kweli kuwa waandishi wa habari.
Kuwa wanahabari.
Labda sasa hivi ni kwamba tunaingia kwenye uandishi wa habari kwa sababu pengine hatuna ajira, hamna ajira. Kwa hiyo unaangalia tu ajira ambayo inapatikana, unakwenda, lakini moyoni mwako, nafsini mwako unaona hii si kazi ambayo mimi nataka.
Kabisa. Sio kazi ulikuwa unaitaka.
Hiyo nadhani inaweza ikawa inachangia.
Inaweza ikachangia, na inaweza ikachangia sana kuwa unaweza kuwa na so called wanataaluma lakini sio wataalamu na sio watu ambao wana ile ari, ile passion ya kuwa na taaluma, kwa sababu wamependa ile taaluma, wameisomea, wanaifanyia kazi, wanaionea wivu, wanataka hasa wanataka ile taaluma
Na wanaionea wivu iheshimike.
iheshimike na iwe ichukue nafasi yake kwenye jamii.
Sawa sawa.
Taaluma ambayo inaweza kusema kweli kusaidia sana katika maendeleo ya nchi kama ikifanyika vizuri, lakini kama tunaifanya hivi hovyo hovyo, na sisi wote tunaonekana watu wa hovyo hovyo tu.
Sawa sawa. Unatathmini vipi ushiriki wa wanawake kwenye ushiriki kwenye tasnia ya uandishi wa habari, pengine kwenye kipindi ambacho wewe ulianza kufanya kazi ya uandishi wa habari mpaka sasa hizi,
Yeah.
Bado tuna wanawake wachache sana kwenye tasnia ukilinganisha kusema wale ambao wanapita kwenye vyuo. Ukiangalia output kwenye vyuo, waandishi wa habari actually wanawake wanazidi kidogo hata wanaume. Unakuta ni almost 60-40 kati ya watu wanaoingia kwenye vyuo vyetu, lakini wakitoka pale hawakai kwenye tasnia. Zipo sababu nyingi ambazo wanatuambia hawataki kukaa kwenye tasnia. Kwanza ni zile purukushani za kufanya kazi yenyewe. Wanaona ni kazi ambayo ni ngumu, ni kazi ya hatari, hasa wakisikia watu wanapigwa, wakisikia watu wanapotea, wakisikia chombo kimefungwa, kwa hiyo mnakosa mishahara, na wanaweza wakaenda wakafanya kazi kwenye sehemu ambazo hawatapata hizo tabu, hawatapata labda unyanyasaji wa kijinsia ambao uko sana kwenye vyumba vya habari sana tu, na sio tu ndani ya vyumba, lakini hata nje wakienda kwa sources wanapata hayo matatizo. Na wakati mwingine kubalance kazi mbalimbali ambazo kama mwanamke unafanya unatakiwa uzifanye, mara nyingi unajikuta wewe ni mwandishi wa habari, lakini pia wewe ni mama, pia wewe ni mke, pia wewe ni shangazi, sijui ni zile kazi jirani. Kwa hiyo jirani ukiwa na shida inabidi na wewe ushiriki, baadaye ya kwenda kutafuta story labda Kibaha. Kwa hiyo bado kuna hizo changamoto nyingi sana. Tulikuwa tunazungumzia hivi karibuni masuala ya kujaribu kuwashawishi wanawake zaidi waingie kwenye sio tu ndani ya vyumba vya habari, lakini wapande kwenye ngazi za utawala kwenye vyumba vya habari.
Ndio.
Na kwa hiyo chini ya utaratibu ambao umewekwa na MCT na hivi TAMWA na taasisi ya vyombo vya habari vya Afrika Kusini MISATAN, umekuwa na mafunzo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakifanyika ili kuwapa zile waita skills, zile nyenzo za kuweza kukabiliana au kuweza kufanya hizo kazi ambazo ni za kitaaluma, lakini katika ngazi ya kufanyia ya utawala.
Nyenzo. Ya utawala. Sasa. Nilikuwa nataka kufahamu kutoka miaka ya 80 mpaka 2021 ni miaka kama 40 hivi kama sikosei, ya kufanya kazi kwenye uandishi wa habari.
Sawa sawa, ndio ni kweli.
Labda kwa mfano kama ukipewa fursa ya kusema mafunzo makuu au ya msingi ambayo umelearn au umeyapata kwenye safari yako yote hii, unaweza ukawa umepata mafunzo gani?
Kwenye hii safari nilisomea kuwa mwandishi wa habari, niende nitoke barabarani niingie mtaani huko niongee na watu na watu labda wenye mamlaka waweze kunipa taarifa ambazo mimi nitazichakata na kuzitoa kama taarifa.
Ndio.
Hicho ndo nilidhani kuwa ndo kitu ambacho ndo kazi yangu nilivyotoka chuo. Lakini kwenye hii safari nikaja kujifunza kuwa hii sio taaluma ya kijingajinga tu ya kufanya kitu kidogo tu hicho. Kumbe ni taaluma ambayo mimi ni mwalimu, mimi naweza nikawa vile vile nikawa natoa mafunzo ya udaktari kupitia nani yangu uandishi kwenye microphone yangu, kupitia kalamu yangu. Ni taaluma ambayo unaweza ukabadilisha mitazamo ya watu kwenye jamii kwa kazi tu ambazo unazifanya. Ni taaluma ambayo kweli mimi kwa mawazo yangu imetukuka sana kama inafanywa vizuri, kwa sababu kwanza wakati mwingine wanasema tunatakiwa tuwe taaluma kama wanasheria au kama madaktari, si au tuwe kama sijui nani, tuwe na viwango fulani vya nani. Ni sawa, sio kitu kibaya, lakini tujue kuwa ya kwetu iko juu zaidi. Nafikiri ni taaluma pekee ambayo inajikita katika kutoa haki ya kikatiba ya mwananchi katika haki zake za kikatiba zile za kujieleza, kutoa, kupata na kusambaza taarifa. Ni taaluma ya uandishi wa habari tu inaweza kusaidia hapo. Sio mwanasheria, sio daktari, sio sijui injinia, ni mwanahabari tu. Kwa hiyo kwenye hii safari yangu nimeona kuwa watu ambao tayari tuko kwenye tasnia, vijana ambao wako kwenye tasnia, Waione kuwa hii sio sehemu tu ya kupata pesa, wasione tu kuwa hii ni sehemu ya kujikimu, wasione kuwa hii ni sehemu tu ya kupoteza muda au kubangaiza bangaiza. Tuna nani jukumu, si tuliite, tuna dhima ambayo haipimiki hivi hivi kwa pesa au kwa muda au kwa nini. Ni dhima ambayo ni kubwa sana. Sasa wewe kama mwanahabari ukiweza ku internalize hiyo, kujitambua hivyo, utafanya kazi yako vizuri, hutailipua, hutaenda kuandika vitu vya udaku udaku vya kijingajinga, kwa sababu sio dhima hii taaluma. Dhima ya taaluma hii ni kubadilisha jamii iwe jamii nzuri zaidi, jamii ambayo inaweza ikafanya mambo makubwa, jamii ambayo inaweza ikajiendeleza, jamii ambayo inaweza ikajitegemea kwenye mambo yake, jamii ambayo imepevuka kifikra na inaweza kwenda mbele. Tunaweza kufanya hivyo kupitia hizi kalamu zetu, vyombo vyetu hivi mbalimbali ambavyo tunatumia, microphone, sijui tunatumia siku hizi tuna mablogs, tuna vitu kadha wa kadha ambazo tunaweza kuvifanya ili kuendeleza nchi yetu. Sio taaluma tu ya kuchezea chezea. Mimi wanaambia kama wanaona kuwa hii taaluma ni ya kuchezea chezea, waondoke tu wakafanya shughuli nyingine, waiache kwa watu ambao wanaielewa na wanaithamini na wanaiona kuwa ni taaluma ya muhimu.
Sawa sawa. Hilo ni jambo la msingi sana kwamba ni zaidi ya kile tunachokipata kama mishahara au kama
Kabisa. Ni ile satisfaction, ile kuridhika na kuwa umefanya mabadiliko fulani. Kuna wakati nilikuwa niko mmojawapo wa judges kwenye hizi tuzo za MCT, zile tuzo za umahiri wa waandishi wa habari.
MCT.
Na kitu ambacho tulikuwa tunaangalia ni zile taarifa au za habari ambazo zimetoka kwenye vyombo ambazo vimefanya mabadiliko fulani hivi. Na ukiona huwezi ukashangaa, utaiona tu, utaijua. Utajua hii kulikuwa na impact fulani kwenye jamii, kwenye taifa.
Yeah.
Lakini hii ikae tu ni habari ya kawaida.
Kabisa kabisa. Na pale mwanzo uligusia, kusema kweli hayo ni mafunzo muhimu sana, na mimi kama mwandishi nimeyapokea, nitayafanyia kazi. Mafunzo ya msingi sana, na nadhani kama kuna waandishi wa habari wote ambao watasikiliza haya mazungumzo, basi nadhani watakuwa wamepata kitu cha kujifunza.
Sawa sawa.
Lakini pale mwanzo uligusia namna kunavyokuwa na makosa ambayo ni ya kizembe yanayofanywa na vyombo vyetu vya uandishi wa habari.
Wenyewe.
Lakini nilikuwa nataka kufahamu labda kuna vitu vingine vina kukwaza unapoviona vinatokea kwenye vyombo vyetu vya habari kwa mfano, kwa sababu mara nyingi vyombo vya habari wao wanajiita the fourth estate. Ni kama vile hakuna mtu wa kuwaangalia wao.
Yeah.
Ni wao wanaangalia watu wenyewe, wao ndio watchdog.
One the watchdogs.
Lakini but who's watching the watchdog?
The watchdog, yeah. Who's watching? Kwa hiyo sasa zipo taasisi za kuwatch the watchdog. Moja wapo
No, point yangu ni kwamba point yangu ni kwamba unadhani ni vitu gani vinakukwaza na ungependa kuona vinabadilika unapoangalia vyombo vyetu vya habari na namna vinavyofanya kazi?
Kitu kimoja ambacho ni mabadiliko ya kiteknolojia ni kuwa zamani kulikuwa na gatekeeping inayoeleweka. Ukishatoka mwandishi wa habari kwenye biti yako uko nje umepata taarifa, ukiingia chumba cha habari unakutana na news editor. Kama ni news au kama ni feature unaandika, unakutana na features editor. Lakini naambiwa sasa hivi gatekeeping imepungua sana. Na ndio maana wakati mwingine tunapata makosa. Part of it ni mabadiliko ya kiteknolojia. Part of it. Kwa hata mwananchi wa kawaida sasa hivi anaweza akashare taarifa bila kuichakata au nini, akaona kuna accident mahali, ajali imetokea, akapiga picha, akauliza watu wawili watatu, akashare kwenye mitandao. Ni citizen journalism wanasema. Sasa unakuta na sisi ambao tuko kwenye mainstream journalism tunataka tufanye citizen journalism, hamna gatekeeping. Kwa hiyo wale watu ambao wangeweza wakagundua makosa kabla hatujaenda hewani au kabla hatujaenda kwenye kuchapa, sasa hivi hawapo au hawapo wa kutosha, au ni magazeti machache sana wana zile gatekeeping processes ambazo zilikuwepo zamani.
Ilikuwa ukishatoka kwa news editor, hata yeye kazi yake inaenda kwa wale wanaita sub editors, hasa kwenye magazeti. Nafikiri hata radio pia wakati ule Radio Tanzania walikuwa na sub editors desk. Hao ni watu ambao kazi yao kuchuja, kuipitisha ile taarifa kwenye wanaita nini zile uthibitisho mbalimbali. Na kama unaona kama uthibitisho haujatosha, watairejesha aidha kwa news editor au kwa mwandishi wa habari ili ikamilike. Sasa hivi hamna au imepungua sana. Na kwa sababu hiyo ndo unapata makosa mengi yanatokea kijingajinga.
Quality inashuka.
Quality inateremka mno sana sana. Quality inateremka sana. Baadhi yake wanasema ni kwa sababu wanataka pia kupunguza gharama ya kuwa na watu wengi kwenye ile nani process. Kwa hiyo unakuta wanakata, labda anabaki news editor tu, subs desk hamna sub editors. Kwa hiyo mtu anakuwa na mtu mmoja tu ambaye anakuwa na kazi nyingi za kufanya, vingine vinampita. Lakini najua kwenye baadhi ya vyombo vya habari kwa mwandishi wa habari anaweza akapandisha taarifa yake kwenye redio yake au kwenye yeye mwenyewe anaenda kuitafuta, yeye mwenyewe anaiandika, yeye mwenyewe anaipandisha bila kupata ithibati.
Sawa
Hicho ni kitu ambacho kidogo mimi huwa kinanipa wasiwasi kwa quality inateremka, kwa sababu kuna processes fulani fulani za uandishi ambazo siku hizi tumekuwa tunaziacha.
sawa sawa. Sawa sawa. Labda tukiwa tunaendelea kumalizia mazungumzo yetu, na pale juu ulidokeza kidogo, unatathmini vipi mahusiano yaliyopo kati ya serikali na vyombo vya habari au na waandishi wa habari?
Mna waandishi wa habari kwa muda mrefu, naweza kusema nikiangalia awamu mbalimbali. Mimi nimefanya kazi wakati marehemu Mwalimu Nyerere alikuwepo, nimefanya kazi kwa kipindi kile, na wakati huo ndio kulikuwa na vyombo vya habari vichache sana, lakini tulikuwa tunajua tulikuwa tunafanya nini, tulikuwa tunajua kitu gani tunaweza tukakiandika, kitu gani tunaweza tukisiandike, na kitu gani kinaandikika kwa vipi kwa vipi, kwa sababu kulikuwa na miongozo ambayo ilikuwa inaeleweka. Vyombo vya habari wakati ule vilikuwa vina kazi ambazo zilikuwa kabisa zimeainishwa. Vilikuwa vichache, lakini kazi zake zimeainishwa. Ilikuwa sio kuficha ficha mambo. Na vitu vingi sana vilifichuliwa wakati ule na watu walipoteza kazi kwa sababu ya kazi zetu kama waandishi wa habari. Lakini kaja awamu zilizofuata ya Mzee Mwinyi, vyombo vikafunguka sana, kukawa na tolerance, ile mahusiano kati ya vyombo vya habari na serikali ilikuwa sio site mzuri au niteje, lakini kulikuwa na ile kuheshimiana na kuvumiliana na kila mtu anafanya kazi zake. Mkapa sio mzuri sana, lakini Mkapa alikuwa na background ya waandishi wa habari, tulitegemea angetoa support zaidi. Kikwete tulikuwa na tolerance pia wakati wake, tulikuwa na tolerance tu ya kutosha ambayo iliweza kutufikisha hata kuwa na mazungumzo ya mabadiliko ya sheria mbalimbali. Baada ya Kikwete akaja nani, marehemu Magufuli. Naweza kusema dhahiri kabisa uhusiano kati ya wanahabari au tuseme vyombo vya habari na serikali kipindi kile ulikuwa ni mbaya. Kulikuwa na vitisho, kulikuwa na lot of intolerance, na wakati huo ndo sheria zile za hovyo zilikuwa zinaanza kutumika. Kwa hiyo kulikuwa na woga sana kwenye vyombo vya habari, jinsi gani wanaweza kufanya kazi zao bila kuingia matatani. Kulikuwa na intolerance kubwa kule, na kusema kweli kulikuwa na matamshi na matamko. Waandishi wa habari wengi walipata shida, walipelekwa kwenye vyombo vya sheria, vyombo vya habari vilifungiwa, vilipigwa mafaini kibao zaidi ya kipindi chochote katika historia ya nchi yetu. Kwa hiyo haukuwa wakati mzuri kusema kweli, kipindi kile cha miaka 5-6 iliyopita. Tunaona mabadiliko baada ya kuja Rais Samia. Ni madogo, yako polepole, lakini hata matamshi yake yalivyoingia madarakani unaona kabisa kuna nia ya kuwa na mabadiliko, kuwe na mahusiano yanayoridhisha kati ya waandishi wa habari na serikali. Kama mwandishi wa habari au mwanahabari wa siku nyingi, nafikiri ni afya tu, kwa afya yetu tuendeleze hayo majadiliano, tuyatafute, tusisubiri tupewe. Tuanze sasa kuongea na watu ambao wanahusika katika Kufanya mabadiliko hasa ya sheria, kanuni, na vile tuelewane kwa sisi ni watu ambao ni wazalendo wa nchi hii, tunaipenda nchi yetu, sio kuwa ni watu ambao tungependa kwa sababu tunakosoa hatutakii mema nchi yetu. Sisi tunaitakia sana mema nchi yetu, kwa sababu hatuna nchi nyingine ambayo ni ya kwetu. Sana sana utakimbia uende uhaibuni ambayo sio kwenu. Unaona watu wanapata shida sasa hivi kule Poland, si na nchi gani ile Belarusi, wako kwenye baridi, wanapigwa baridi, watu wenyewe wanatoka nchi za joto, hamna mtu anawataka.
Belarus.
Sasa kwa nini tupate shida hiyo sisi kwenda kwenye nchi ambazo hatutaki? Na nchi yetu nzuri safi ipo hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi kwa tathmini yangu kwenye vipindi mbalimbali kumekuwa na mahusiano tofauti tofauti, mengine ni mazuri mapana zaidi, mengine mazuri, mengine yamekuwa mabovu sana, mengine mabovu sana.
Sawa sawa. Mama Pili Mtambalike, mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Ili kusema kweli limekuwa ni darasa kwangu, ni kama vile nilikuwa nipo kwenye lecture, napata muhadhara. Labda pengine ukipewa nafasi ya unajua kusema mabadiliko ambayo ungependa kuyaona kwenye tasnia ya vyombo vya habari katika uhai wako, ungesema unataka kuona mabadiliko gani ya msingi yakitokea?
Kuna mabadiliko ya kimfumo ambayo ningependa sana yatokee, ya kimfumo hasa kwenye sheria na kanuni zetu, ziweze kuakisi katiba inavyotaka tufanye kazi kwenye haki zetu za msingi za wananchi wa kawaida kupata taarifa ambazo zitatusaidia katika maisha yetu. Nimesema kabisa wazi ibara ya 18 kuwa hii ni haki ya msingi, haki ya wanasema freedom of expression, ambayo kusema kweli vyombo vya habari ndo wana dhima ya kufanya hiyo haki ya kujieleza iweze ikapatikana. Nataka pia kama nitapata muda wa kuishi miaka 5-6 ijayo, nione kuwa tunachukua nafasi yetu.
Inshallah.
Hatuwezi tu kujiita ni fourth estate wakati tunafanya kazi kama sijui watu wa ovyo ovyo fulani hivi. Fourth estate ina majukumu yake ambayo kama nilivyosema awali ni majukumu ya kufanya mabadiliko, kusaidia mabadiliko hasa kwenye hizi nchi zetu changa, mabadiliko ambayo yanatakikana katika kuendeleza nchi. Sio tu kuandika tu habari ambazo hazina kichwa wala miguu, lakini tuwe zaidi, hasa tuingie zaidi katika kuzitafiti na kutoa sauti kwa watu ambao hizo sauti hawana. Sio siku zote ukifungua television usikie rais kasema, sijui waziri kanena, sijui nani kasema, lakini tupate na taarifa za watu ambao ndio wenye nchi hii, watuambie shida zao ni nini, tuambie matatizo yao nini, matumaini yao ni nini, tuwape matumaini nao wao wasikike, waonekane. Hiyo ndio kitu kingine ambacho nadhani kuwa tunaweza kufanya kama waandishi wa habari, mradi tudhamirie kwa kufanya kazi zetu kwa weledi na kwa kuzingatia maadili. Lakini la mwisho ambalo ni wishful thinking, tuendelee tuwe na vyombo vingi anuai. Kwa sababu sasa hivi ukizungumza na watu ambao wako kwenye vyombo mbalimbali na tafiti ambazo zimefanyika, inaonekana kuwa havina uwezo wa kujitegemea kibiashara, si ndio?
Kifedha.
Ile viability yake, vyombo vingi viko hoi hoi. Mimi nataka nione vyombo ambavyo vinajitegemea, vyombo ambavyo economically vina afya, vyombo ambavyo vinaweza vikamgharamia mwandishi wake aende akafanya coverage kwa wananchi bila kutegemea labda mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au sijui debi au nani. Unafanya kazi kwenye Chanzo, mnajiita Chanzo, The Chanzo.
Ndio, The Chanzo.
The Chanzo, unachukua vijana wako unaenda mwenyewe kutafuta taarifa huko, usubiri upate udhamini wa mtu ambaye baadaye huwezi ukaandika habari zake zikawa mbaya.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Na vitu vingi navipenda vitokee, lakini hivyo ni baadhi yake.
Asante sana, asante sana Mama Pili Mtambalike. Labda Tukimalizia kabisa kabisa, kwenye muda wako wa free, muda wako wa huru, muda wako ambao unakuwa hupo kwenye Zoom, maana mambo ya kiteknolojia sasa hivi tunakesha na kuamkia kwenye Zoom.
Zoom kweli.
Ikiwa hupo kwenye mkutano na waandishi ukiwanoa namna ya kutimiza majukumu yao vizuri, ni vitu gani vingine unapenda kuvifanya kwenye muda wako wa huru free?
Wa huru, free time. Mi free time napenda sana kufanya mambo ya bustani. Kwa hiyo hata ukiangalia nyumbani kwangu nafikiri hata mliza maua mengi hivi. Napenda
Tumeona maua mengi sana.
kufanya bustani, lakini vile vile napenda kusoma. Mi nasoma sana na nasoma kila kitu kinachopita mbele yangu.
Wow.
Nasoma novels, nasoma si self help nini, books, nasoma hata encyclopedias nasoma wakati mwingine ili kujiongezea maarifa.
Wow. Self help. Okay. Sawa sawa.
Na hicho ni kitu ambacho nimeona kuwa pia kimenisaidia kama mwanahabari kujua vitu vingi, kuweza hata kama unaandika kuhusu habari, taarifa fulani, unakuwa tayari una knowledge ya nyuma kuhusiana na hicho kitu.
Yeah. Sawa sawa.
Sasa hivi nina wajukuu pia, kwa hiyo wakirejea kutoka shule ni muda ambao naweza kutangamana nao, tukaongea, ni wadogo bado, lakini ni muda mzuri tu wa kuweza kuburudika, kwa sababu ni generation ya tatu, kwa hiyo wana vitu vingi vya ajabu ajabu.
Yeah. Yeah. Sawa sawa. Mimi nakushukuru sana Mama Pili Mtambalike na mtazamaji wa The Chanzo. Mpaka hapa ndo tutakuwa tunakomesha mazungumzo yetu na Mama Pili Mtambalike, moja kati ya waandishi nguli kutoka nchini Tanzania ambaye ametoa mchango mkubwa sana kuweza kuifikisha tasnia hapa ilipo. Na kuhusu gardening, kusema kweli ni kweli hapa tunapata upepo murua. Kuna huu unaitwaje?
Inaitwa sio mafenesia,
Okay, kuna mwembe, kuna mstafeli, kuna mbirimbi, tunapata upepo.
mstafeli.
Jua kali hili la Dar es Salaam, lakini bado tunapata upepo kama vile tuko shamba kabisa. Hapa ni Khalifa Saidi, na kwa niaba ya watu waliopo nyuma ya kamera, waandaaji wote wa kipindi hiki tunawashukuru sana na kuwatakia kila laheri. Na Mama Pili tunakushukuru tena na kutakia kila laheri.
Asante sana, nashukuru. Karibuni sana, asante.
Asante sana.